Wamezoea kutabiriwa. Unanielewa? Kutabiri si shida, lakini unakubaliana na ule unabii wa Mungu ama unakubaliana na ule unabii wa upande? Hata kama vitu zilizikwa, nije nikutabirie kwamba zilizikwa hapa, na wewe katika maagano hujataka kukubali kwamba zile vitu ziondolewe. Hata nikiondoa bado maagano inabaki kwako. Haleluya. Unaniangalia, utaniangalia sana. Kwa sababu hata unapoona kama vitu zilikuja zikachimbwa na zikachomwa, kwa nini hao watu wanazidi kuteseka? Haleluya. Kwa sababu kama ni vitu za mganga, mpaka viondolewe katika neno la Mungu, na viondolewe na mtumishi aliye na roho wa Mungu, na viondolewe na mtumishi aliye na sauti ya Mungu ambaye ako na uaminifu na huyo Mungu aliye mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hii ni kitu cha kubadilisha. Kama ulikuwa kwa shetani, ubadilishe shetani, uondoe, uweke Mungu. Hapo utaishi. Na ukitaka kujua boma ambazo zilizikwa vitu na kurudisha hapa vile nawafundisha. Huyu ni baba. Bwana sio sana. Si ndio amezika vitu? Ameweka watoto wake ndani. Nanipata? Na wajukuu? Na wajukuu ndani. Bwana sio sana. Sasa huyu baba ndio amezika vitu. Amezika watoto wake ujue. Na amezika wajukuu wake. Bwana sio sana. Sasa huyu baba akienda, Biblia inasema uzao wa pili utaufanya nini? Unaondolewa. Unanielewa hapa sasa? Tunaenda sambamba? Ndio unakuta sasa kama we mama sasa tunarudi kwako, kama vitu zilizikwa huko, shida itakuja kutokea kwa wajukuu wako. Kizazi cha yule mama, kizazi cha baba yako, wewe ndio wa kwanza. Unapata? Kizazi chake cha pili ni nani? Bwana sio sana. Kizazi wajukuu. Sasa wajukuu wataharibika. Maana wataitwa majina ya huyu mtu alikuwa ngangari ambaye hataki Mungu. Na wewe ana aula kitu. Bwana sio sana. Sasa ambapo sasa watu wasipoelewa neno la Mungu na wakafundishwa na wakakubali kujifundisha wao wenyewe waelewe na wakubali kutoka katika yale maagano yaliyowekwa. Kwa mfano huyu mzee amekuja akachimba kwake nyumbani, ameleta mganga. Mganga amekuja, amekula kondoo zake, amefanya na naye amekudanganya, akakwambia nataka unipatie hesabu ya watoto wako wote na uandike majina. Sena kuandike majina gose akakuwa kitambulisho. Halo. Ame imekuwa ngumu sana. Maana hapo ndio watu wanakufia. Na saa hii bado watu wanaendelea kuteseka na watu wanaendelea kukwisha. Vile Mungu alikuwa anazungumza na mimi. Kwa sababu watu ni wajeuri. Watu wanajua kabisa walizika chupa na majina ya watoto chini kwa mchanga. Na vikabeba rikanya na pesa. Piuni balaya ripini bashain antadivel volaya antadibinta vel. Hawa watu wa Mungu kama hawatasikia, wamekubali ati yule ni mganga. Yule si mganga, yule ni mchawi. Unanielewa?
Na bado wewe unang'ang'ana unataka kuvunja madhabahu, na bado unang'ang'ana unataka kwenda mbinguni, na maagano majina yako yote yako kwa chupa. Vana vako vose kachupeni pamoja na pesa ziko kwa chupa. Halo? Unafikiri hata kama ukiandikwa kazi utapata mshahara? Eh? Hakuna. Wewe piga picha wale watu wote waliofanya kazi za kwanza huko. Ababe ndeno chapoti, ababe ndege ilizila wale wazee walifanya kazi wakati wa kwanza. Angalia sasa watoto wao mahali sasa walikuja kushika wakasomeshwa na hizo pesa, wakasomeshwa na hizo ng'ombe, wakasomeshwa sijui na nini. Angalia sasa maisha yao. Hakuna kitu. Bwana sio sana. Wewe chunguza tu, piga picha. Hata usione mzee, maana yake mwanasema yule mzee ni mkali, yule shamgoswa darasha bantu, nitakurasha. Ili uweze kujua Mungu wa kweli. Bwana sio sana. Sasa hebu tunataka tuzungumze pole pole jamani. Mtu umezikwa na watoto wako wote na pesa. Utategemea kupata pesa.